Shadrack, upande wako hali iko vipi?
Naam, Zubeida, ni kwamba hapa katika mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba muda mchache uliopita mbunge wa Kapseret Oscar Sudi aliweza kutawazwa kuwa mshindi na kupata nafasi ya kuhifadhi tena kiti hicho, na sasa ataendelea kuwa mbunge wa eneo bunge la Kapseret kwa muda wa miaka 5 ijayo. Na kwa sasa hivi Oscar Sudi na wabunge wenzake wateule ambao wanatarajiwa kutawazwa katika muda mchache ujao pamoja na gavana sasa Jackson Mandago walitarajia kuwa na mkutano mkubwa sana katika mji wa Eldoret, lakini sasa mvua zinazozidi kunya zimeutatiza mpango huo, na sasa mkutano kwa sasa hauendelei kwa sababu mvua ambazo zinaendelea kunya zimeweza kuvuruga. Na kwa hivyo tunachokisubiri ni kwamba katika muda mchache ujao tutaweza kujumuika tena katika kituo cha kujumuisha kura katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo msimamizi mkuu na afisa wa kujumuisha kura za kaunti ataweza kuwatawaza gavana wa sasa Jackson Mandago pamoja na mgombea kiti cha uwakilishi wa wanawake Gladys Boss Shollei, vile vile na mgombea kiti cha useneta Margaret Kamar, wanaotarajiwa kutawazwa kuwa washindi katika muda wote wa sasa, kutoka sasa baadaye tutakapokuwa tukijumuika katika kituo cha kujumuisha kura za kaunti ya Uasin Gishu. Na kwa hivyo hadi kufikia sasa tunatarajia matokeo zaidi kutoka maeneo bunge mengine tuweze kuyapata, lakini kufikia sasa tunachoweza kutangaza rasmi ambayo imetangazwa na afisa mkuu wa kujumuisha kura katika eneo bunge la Kapseret ni kwamba mbunge wa sasa Oscar Sudi amepata nafasi tena ya kuhifadhi na ataendelea kuhudumu katika nafasi hiyo. Kwako Lofty.
Naam, ni Zubeda hapa studioni tukiwa naye Alimanzu, lakini tunasema shukrani za dhati. Kaunti ya Uasin Gishu, mtazamaji, ndio kaunti ambayo tumeshuhudia kuwa vyeti vinatolewa kwa wale washindi ambao tayari wametangazwa na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo.